Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasema ni Bwana Yesu asifiwe. Yes. Unaweza tingiza jirani yako umwambie wewe ni mlinzi. Mwambie jirani yako wewe ni mlinzi. Usisikie uoga au mashaka, mwambie wewe ni mlinzi. Tuko na temi yetu ya siku ya leo ambayo inasema sentinel ama the watchman ama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na mbele ya kwanza nilipenda nitoe shukrani kwa baraza. Kwa wale wanifahamu, mimi naitwa Rene Mbayo Balibwa. Mimi ni mwana wa Ebeneza. Na ningependa nishukuru baraza kwa kibali ambao waliweza kunipea siku ya leo ya kuweza kusimama mbele yenu na kuwaletea ujumbe kutoka kwa Mungu. Asante kwa baraza. Na mbele tuende ndani, ningependa kuleta story kidogo fupi tu na ningeomba unitege. Kuna siku moja, kuna kijana mmoja alifika mahali, na hiyo mahali alifika walimpea kiketi akae. Kwa ukarimu alichukua kiketi na akakaa. Kwa mkono wake hakukuwa na kitu, alikuwa amekaa na starehe. Walimtumikia vizuri, walimshughulikia vizuri, lakini ghafla huyo kijana akajikuta alikuwa na si kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa na si, aliangalia kushoto, kulia, hakukuwa na cha kufanyia na hiyo si. Kitu aliamua, alichukua hiyo si akaanza kukata miguu ya hiyo kiketi. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua si akaanza kukata miguu ya hiyo kiketi. Sijui ndani ya mafikana yake alikuwa anawaza nini. Na nina swali ya kukuuliza. Wakati kama wewe huyo kijana akimaliza kukata hiyo miguu ine ya hiyo kiketi na msimamisha, mwisho wake ni kufanya nini? Nina swali ninauliza kanisa. Mwisho wa huyo kijana kukata miguu ine ya kiketi ambayo inamshikilia, mwisho wake ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana wakati Mungu anakuweka mahali unalishwa vizuri na unapata watu ambao unajishikilia. Isikuwe kwako ambao utasimama na kuinuka kukuja kukata miguu ya watu ambao wanakushikilia, utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Utaanguka. Shetani ni mjanja, huwa anapanda mbegu mbaya ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini kuna kitu kibaya kinafikia mwanadamu ni wakati unachukua maamuzi ya kuchezea vitu vitakatifu. Biblia inasema ndani ya kitabu ya Danieli kulikuwa mfalme mmoja, mtoto wa Nebukadneza. Baba yake aliingia mjini Yerusalemu na kuchukua vitu ambavyo vilikuwa ndani ya hekalu, masahani, vikombe, alitia ndani mwake. Biblia inasema kuna siku huyo kijana alifanya sherehe na watu wake, lakini kwa kulewa alichukua hizo vitu ambazo zilitoka ndani ya nyumba ya Bwana ambavyo vilikuwa vimetakasika kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, na alifanya navyo sherehe, akakunywa nazo pombe. Biblia inasema na ndio ilikuwa mwisho wake. Hapana kuchezea vitu vitakatifu. Angalisho sana kwa wewe uko na si, usikate miguu ya watu ambao wanakulea.
Utaanguka na hakuna faida unaweza pata wakati utasema ndani ya moyo wako nataka kuangusha mtumishi fulani. Hakuna faida unaweza pata wakati utasema ndani ya moyo wako napenda nidanganyie mtumishi fulani kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wazia imepita. Tuko na kichwa chetu ya neno inasema sentinelle. Tutasoma kitabu cha Ezekiel 33. Tunaweza kuwa wima kwa kuheshimu neno la Mungu. Ezekiel 33 6 11. Ezekiel 33 6 à 11. Ezekiel 33 6 à 11. Yes. Michael. 6 à 11.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. 7. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. 8. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitia, lakini damu yake ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitia mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape, utakufa, ukawape maonyo yangu ni waambiapo mtu mbaya.
Tunatoka kusoma kitabu cha Ezekiel 33 6 mpaka 11. Inatuhadisia ama inatueleza habari ya mlinzi ama sentinel. Na kwa nini leo tunajifunza kuhusu mlinzi? Kwa uchunguzi ama utafiti kidogo, kuna baadhi ya Wakristo ama kuna baadhi ya watu ambao waliompokea Kristo, kuna vitu vikubwa ambavyo wamesahau. Na kwa kitu kikubwa ambacho wamesahau ni hii kazi ya ulinzi. Na ndio maana leo nilipenda nikuje nikukumbushe kama wewe ni mlinzi, wewe ni sentinel. Kuna matendo fulani iliingia mkanisa yenye hata waumini ambao wanakuwa na utilize yenye Mungu haijui. Kuna masemi ambayo yanaingia ndani ya kanisa na ndani ya Kunakuwa na wale watu walipokea Kristo wanasema yeye ni Mkristo simple. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda kukumbusha na kuambia kama hiyo kitu ya kusema ni Mkristo simple, Yesu Kristo haijui. Ndani ya mpango wa Mungu hakuna Mkristo simple. Ni terme yenye uliokota mdunia na ukija kukileta sababu ya kujiresponsabiliser, sababu ya kujisustraire kukazi fulani ambayo uko nayo. Na wakati Mkristo anasema yeye ni Mkristo simple, kumaanisha nini? Hakuna kazi yoyote ambayo anaweza kujituma kufanya kanisani sous prétexte ama mcouverture ya kusema yeye ni Mkristo simple. Ningependa nikwambie kama hizo ni zako. Mungu ajui hiyo vitu ya Ukristo simple, na uko na responsabilité ya kufanya mkingdom. Leo nakuja kukustua ama kuchoquer confort yenye uko nayo ama matière yenye wewe peke ushajiwekea kwa kichwa yako kama uko Mkristo simple. Hakuna Mkristo simple. Tout chrétien est oint. Kila Mkristo ni mpakwa mafuta. Kila Mkristo ni mpakwa mafuta. Kwa sababu gani? Wakati ulipokea Kristo, na maana ya Kristo ni maana yake mpakwa mafuta ama Christos en grec. Na yeye kuwa ndani yako amekufanya ukuwe mpakwa mafuta. Ce qui veut dire uko oint. Na Mungu hawezi kuoindre mtu juu akae chini. Mungu hakuangi na gaspiller mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndani yako anatoa ukawaida na hiyo simplicité yenye uko nasema uko Mkristo simple. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna malevel ya upako ndio, sikatai, lakini kila Mkristo ana upako. Ukisoma kitabu ya Ezekiel 47, Mungu anamwambia Ezekiel aendelee kuavancer mu torrent. Na wakati alikuwa anaendelea kuavancer, wanasema wakati alisogea mara ya kwanza, maji ilimfikia chini ya miguu. Ni level ya kwanza ya onction inakuanga ndani ya maisha ya Mkristo wakati anapokea Yesu. Wakati aliendelea kusogea, maji ilipanda ikafikia mgenou. Ni mpango inakuja juu ya maisha ya mtu wakati anaanza kufanya ministère fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliendelea kusogea, maji ilifika mu marin. Na wakati aliendelea, Mungu alimwambia il faut sasa unager ama uogelee ndani. Na hiyo upako haiko na mtu, ni upako wa mwili wa Yesu Kristo ama kanisa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja polepole. Maana ya mlinzi. Maana ya mlinzi inatoka kwa Kiitaliano, wanatuambia ni sentinella. Na sentinella ni mtu mwenye alikuwa na hiyo capacity ya kufeel, ya kusikia na kuona. Kufeel, kusikia na kuona. Na wakati ya zamani hawa watu walikuwa mgrupu ya majeshi ama maskari. Ndio hapo tunaona kila mji ilikuwa na masentinelle, kila mji ilikuwa na mazamu, na nafasi yao kuu walikuwa wanakaa juu ya mamirai, juu ya maukuta. Walikuwa wanajenga ukuta, wanawajengea na nyumba yao moja inainuka juu, na wao walikuwa wanakaa hapo juu. Juu ya kufanya nini? Kuona huko mbele kama kuna danger, kama kuna adui anakuja. Na yeye alikuwa na chombo kwa mkono ili akuweza kusignaler watu walioko ndani ya mji ya kusema kuna danger Inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaa juu akiangalia mbele nyuma. Kazi yake yeye ilikuwa ni kuprotéger peuple, ilikuwa ni kuavertir peuple. Walikuwa wanatumika asubuhi, mchana na usiku, walikuwa na veiller juu ya taifa, na hawakuwa wanapewa hata ruhusa kidogo ya kulala, maana adui akiingia ghafla, wale watu wote ambao watafariki damu yao itakuwa juu ya kichwa chake. Kumaanisha haikukuwa kazi rahisi, haikukuwa kazi rahisi. Na katika mji wa Israeli pia ilikuwa hivyo, kulikuwa pia masentinelle walikuwa wanafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa wanafanya hiyo kazi, kama vile sote tunajua, kuna baadhi ya wakaji wa hiyo mji wanaweza wako kuwa distrait, na kitu wanategemea kukikuwa danger ni huyu mlinzi. Wanakunywa, wanalala, wanavaa, wanaoana, wanafanya kila kitu. Aussi longtemps kama huyu mlinzi hajapika tarumbeta ama hajasema angalisho, wao bado wako sawa na wanajua kama tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa unifuate mzuri ndio ujue kwa nini nakuita mlinzi na ujue responsibility yenye uko nayo, na sababu inakungoja wakati utanyamaza na usifanye hiyo kazi, maana ni lazima na ni sharti kuifanya. Sasa kwa nini mimi nakuita wewe mlinzi duniani na mbinguni? Na kuna kitu fulani akaendelea kusema hapa chini, akasema enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wafuasi wangu. Ile ni responsabilité ambayo walipewa. Wale kwanza walikuwa pale present. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza niambia kama yes ni wale, mimi sikukuwa. Wakati Kristo alisema hivyo, aliresponsabilize wowote mwenye atakayemwamini kuendelesha hiyo kazi ya kufanya mataifa kuwa wafuasi wake. Na ndo penye wewe unageuka na kukua sentinelle. Biblia inasema kama nature, la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Ama nature yenyewe haiwafundishi, ama mazingira, vitu vyenye Mungu aliumba asiwafundishi. Pale tunaelewa kama kuna baadhi ya vitu vyenye unaweza kuelewa kama mwanadamu kupitia nature. Kuna vitu zenye zinaweza kuwa za kiroho, lakini ukiangalia nature unaweza kuelewa vitu zingine. Ni kama kuzaliwa ndani ya falme. Katika ulimwengu wa kimwili kuna kuzaliwa, mtoto anazaliwa, mtoto anakomaa, anatembea. Pia kwa ulimwengu wa kiroho kuna kuzaliwa, kuna kukomaa na kuna kufanya makubwa. So kupitia vitu za mwili, kupitia nature, tunaweza elewa pia vitu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuniambia Yesu, unatufasiria na kukwambia kama ni Yerusalemu ndo ambayo hizo vitu vilikuwa vinapitikana mengi. Lakini ningependa kukumbusha na kukwambia Yerusalemu sio tu ambayo wewe unaijua hii ya Benjamin Netanyahu. Mtatusomea kitabu cha Galati 4:21.
Unaotoka kuwa chini ya sheria.
Ndio.
Je, hamsikii sheria? Tuendelee.
Tuendelee papa.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. 24. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hao ndio kama maagano mawili. Mmoja hutoka mlima Sinai ilizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Amen.
Amen. Biblia iko natuambia kuhusu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kama Ibrahim alikuwa na wake wawili. Yes. Kwa hii verse wale wenye wanapenda kuwa na wanawake wawili wanapenda kujitetea kusema kama baba yetu wa imani mwenyewe alikuwa na wabibi wawili. Yeye maana ya kuwa na wake wawili ndio hiyo wanatufasiria, sijui yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya Ibrahimu kuwa na wake wawili ndio hii Biblia inatufasiria. Lakini sijui yako wewe ya kuwa na wabibi wawili ni gani. Biblia inatuambia kama Ibrahimu alikuwa na wake wawili, na wale wake wawili hiyo ilikuwa ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na wasia peut-être Ibrahim peke yake hakuwa anajua nini ako nafanya, lakini kupitia revelation yenye Mungu alipea Paulo akamwambia wale wake wawili wa Ibrahimu ilikuwa ni fumbo, wako na maana yake. Biblia inatuambia wale wake wa Ibrahimu wawili ilikuwa ni agano mbili. Ni agano mbili. Sijui kama naona nataka kufanya agano kwa kuongeza mke wa pili. Lakini Abrahamu ilikuwa ni agano mbili. Biblia inasema Agar, kwa sababu alikuwa na mke anaitwa Agai na mwingine alikuwa anaitwa Sara. Biblia inatuambia Agar ni representation ya Mont Sinai. Na vile sote tunajua ku Mont Sinai ndo kule Musa alipanda na kwenda kukutana na Mungu kupokea sheria. Ce qui signifie Agar ni representation ya loi. Ni agano ya sheria yenye Mungu alifanya na Musa, na ndio ilikuwa maana ya mke wa kwanza wa Ibrahimu. Tena Biblia inaendelea kutuambia kama Agar alikuwa na represente Jerusalem. Kwa sababu gani tunajua? Biblia inatuambia kama sheria huwa inazaa watumwa. Sheria huwa inazaa watumwa. Na Agar alikuwa ni representation ya loi. Na Abraham alikuwa na mke wa kwanza Agar, kumaanisha ni sheria. Ndio Paulo yuko anafasiria wale wa Galatia maana ya sheria na neema. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia hii Yerusalemu ambayo mnaiona iko ndani ya utumwa, na mama yao ni Agar, na mama yao ni ule Mont Sinai ambaye ni sheria. Ndio hii Yerusalemu ambayo tunaona leo ya Benjamin Netanyahu. Lakini kuna Yerusalemu ingine yenye iko huru, ndio mke mwingine wa Ibrahimu ambaye ni Sara, ambaye alizaa mwana wa ahadi Isaka, kama vile wewe ni mwana wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ce qui signifie kama hii kazi ya usentinelle ilikuwa inafanyika mu Yerusalemu yenye iko fiziki leo, hii kazi inaendelea pia mu Yerusalemu yenye iko spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Sijui.
Sijui kama unaelewa kidogo kazi yako wewe kama mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako kama mlinzi ni kusonner trompette. Ni wakati unaona danger, unaamusha na kuambia watu chungeni, kuna danger imekuja. Ndio maana nikakwambia hauko Mkristo simple, uko na kazi na ndio kazi yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina swali kidogo ningependa nikuulize. Wakati unaenda kumatanga, wakati unakuwa unafisha kaka, wakati unakuwa unafisha baba, dada ama huyo mtu mwenyewe unampenda, kuna swali ambayo unajiulizanga mali ameenda. Ni vizuri kulia, ni vizuri kuhisi uchungu, lakini hiyo haitoshi. Swali kubwa yenye tunapasha kujiuliza, yenye kama mimi najiulizaka nikiona hata kwa internet wanaandika pale RIP. Swali la kwanza najiuliza, huyu anaenda wapi? Huyu anaenda wapi? Baba yako mwenye ulimpenda sana alienda wapi? Mama yako mwenye ulimpenda sana alienda wapi? Na ndio pale nilikuwa natafuta kuonesha kama kuna error yenye ulifanya, kuna error yenye wewe umeshafanya, na kuna damu ya watu iko juu ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko naenda polepole tujiresponsabilize. Hii ya Ukristo simple, utajua madhara yake ya kusema kwa Mkristo simple. Umewahi kuuliza swali, huyo rafiki yako ulikuwa unakaa naye shule, leo umeshamzika, alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mwenye leo maybe uko mzima, uko naye karibu yako, unamuita Sheri, Baba Rene, Baba Trésor, leo unamuita baba fulani, akikatika anaenda wapi? Naongea na wewe mlinzi, naongea na wewe ambaye umempokea Yesu. Tuna enjoy life, c'est bien. Zawadi kubwa hiyo siku nilisema yenye Mungu anaweza pea mwanadamu ni wokovu wake, ni wokovu wa nafsi yake. Na hakuna kitu kizuri kama kukufa na kwenda kukutana na wale uliowapenda mbinguni. Hakuna kitu kizuri. Ndio maana Biblia inasema ndani ya kitabu ya Psalm, il est bon et agréable que deux frères de se rencontrer. Wapendwa wawili wakutanane inaleta furaha. Okay, sio kukutanana tu, huyu alitoka Kitale unakutana naye Kakuma mnafurahia. Alitoka Kongo mnakutana hapa mnafurahia. Mnafurahia. Kuna mali ingine ya kukutanana. So umewahi jiposer question, huyu mamangu nampenda naye leo, eske tukifunga macho uko sure tutakutana naye huko? Lakini possibility iko, lakini umeshaifungia mikono. Possibility ya kukutana naye huko iko, lakini umeshajifunga mikono. Umeshajiresponsabilize kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Inashangazisha kuona uko na 5 ans, 10 ans. Kuna baadhi ya watu hapa wenye bado mimi niko Catholic. Nilikuwa naona wakifanya repetition hapa nikiwapita naenda kucheza ball 2018. Naenda kucheza ball nikiwapita yuko repetition hapa kila siku. Lakini nikiangalia niveau spirituel hapo iko paka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka 2018 kuma mwezi wa 10. Lakini kuna wenye waliokoka mbele yangu hapa ndani. Wako humu. Nilikuwa napita nikiwaona wanaimba. Wako pale pale. Wako pale pale. Na mentalite gani? Ni Mkristo simple. Yeye ni Mkristo simple. Hakuna nguvu anaweza fanya. Ukimuuliza unapendaka verse gani kwa Bible, anasema napenda na haijui hata kuirecite. Na yeyote anakufa bila Kristo anapotea. Na huyo Na Kristo. Unajua madhara ya kukufa bila Kristo. Uko sentinelle, umeona danger, unajua jehanamu ndio hiyo pale. Kazi ya sentinelle ni kusema danger. Wewe unajua yoyote anakufa bila Kristo ana makao mbinguni. Na mtoto wako unajua ni pagani, lakini unamwambia unampenda. Unaweza kumletea makado yote anniversaire, lakini usimwambie juu ya Kristo. Bado unasema angali mtoto. Mtoto na vitu wako nafanya, akikufa ni jehanamu. Lakini ujejitoa mwiyo kazi. Wako Mkristo simple, unangoja siku atasemaka mahubiri ya hivi, lakini wewe kunyumba usifanye kitu. Upendo wa kweli ni kushare. Nani amewahi ona upendo wa wale watu wanavuta sigareti? Kwa sababu wanajua kiu yenye inakuanga. Hata akishabaki ka chiffon atampea. Usione kila mtu ananuka sigareti ati alinunua. Hapana. Kuna mwingine alimpea, alijua mzee kiu kiu, anampea. Usione yoyote mume wako anakuja mlevi kwa nyumba ati alinunua. Upendo wao mwile association yao, hata kama hana, anampigia simu kuja. Utasemaje unapenda mume wako na bado unamwacha kwa hiyo hali? Kama atakununulia kitenge unasirika mwezi mzima, lakini akikataa kuja kanisa huko tu alezi. Tukose pia amani wakati anakataa kuja kanisani. Tusirike pia wakati anakataa kutembea na mapenzi ya Mungu. Unasirikia kitenge, unasirikia kuku, unasirikia mchele ya miwira, lakini hausiriki juu ya nafsi yake. Ataenda jehanamu. Ataenda, utampoteza. Na unajua nini ako nafanya. Sentinelle. Ni responsabilité yako kuamsha watu ambao wamelala. Ni responsabilité yako kuambia watu hii maisha uko naishi nayo, mbele kuna danger. Kuna danger mbele. Kuna danger. Bwana Yesu asifiwe. Kuna danger. Kuna danger. Kwa maana ningependa kukusihi. Angalia ndani ya familia yako. Watoto wako bado ni wapagani. Watoto wako hawakupei hata, hakuna hata siku shawahi lala na ukaota mnaenda nao mbinguni. Wewe peke unajua nini wako nafanya. Lakini unanyamazia na unajiconcentrate kuwapea vitu vya thamani, kununulia magari. Yes, c'est bon. Ni responsabilité yako kama mzazi. Lakini kitu ningependa kukwambia, huyo mtoto siku anafariki, huyo mtu wote mwenye uko naye karibu anafariki, jua kama damu yake iko juu ya kichwa yako. Biblia inasema wakati mlinzi ataona danger na akakaa kimya, wale watu wote ambao watafariki, Mungu atamuomba damu yako. Uko na huduma unanyamazia na unakaa na uko unajisifu Mimi nakataaga kumtumikia Mungu. Unakataa kumtumikia Mungu. C'est bon, courage. Un jour utailipa. Wakati utaona msululu ya watu wako nakwambia, ungeniambia hata kama Yesu anaponyaka, ungeniambia hata kama Yesu anaokokaga, singekuja huku. Mungu atakwambia, unaona watu wenye ulikuwa na opportunity ya kumwambia kama Yesu anaokoa, lakini ulimwacha anapotea. Ulimwacha anapotea. Ulimwacha anapotea. Damu yao. Kama kuna huyo hata mmoja mwenye ashaenda. Na wewe pako unajua, huyu rafiki yangu, hata hiyo concert ya kutoa mimba mimi ndio nilimpeaga. Na dawa tulichangiaga pesa kununua na akakufa. Hiyo damu iko mkichwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwa maître moja alikuwa anapeana vipaji, alikuwa anapeana matalanta.
Nitarudi, nitakuta tena imani duniani? Na ni nani huyo mtumishi mwaminifu ambaye mwenye nitamkuta akifanya kazi ya kupea hao watu chakula ambayo kinafaa kwa muda uliofaa? Bwana Yesu asifiwe. Qui est ce serviteur? Qui est ce serviteur que le maître va rencontrer faisant ainsi, donnant la nourriture au bon moment? Bwana Yesu asifiwe. Chakula kizuri kwa wakati wake. Sio chakula yote wanapeanaka kila wakati. Sio chakula yote yenye inapewanangwa kila wakati. Wamama hapa wanajua haiko chakula yote wanakulaga kila wakati. Na hiyo symbol ama hiyo msemo ilikuwa inamaanisha ni encadrement na enseignement. Sio kila mafundisho yote ni ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mafundisho yote ni ya wakati. Yohana Mbatizaji hawezi kufundisha kama Paulo, maana wakati yeye alikuja kurevelea agneau. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kurevelea mwana kondoo. Yeye hawezi kuja na kuanza kutufasiria vitu vyenye Paulo alifasiria vya kuzaliwa upya. Kwa wakati wake haimruhusu kusema hizo. Na Paulo anakuja wakati Kristo aishakuwa révélé, Kristo aishakuwa crucifié, Kristo aishakuwa ressuscité. Ako na ufunuo na mafundisho mengine. So akikuja na mafundisho ya Yohana Mbatizaji itakuwa iko périmé. Haistahili na haifai, haikomazi watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho ya asubuhi, kuna mafundisho ya mchana na kuna mafundisho ya jioni. Tuko dunia ya jioni, hatuwezi kupresente watu chakula cha midi. Kukumbusha mtu kama kuna ahadi iko juu ya maisha yako. Yesu Kristo anarudi kuja kukutwaa. So ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ningependa niwaambie wamama pia, hata malezi, kuna malezi ya wakati. Système yenye mlituéduquer nayo sisi, hamutaéduquer nayo wapetits wetu wenye wanakuja. Pourquoi? Parce que macombats yenye wako nayo iko différent na macombats yetu. Pourquoi? Biblia inasema mwisho wa dunia, à la fin des temps, il y aura l'accroissement de l'iniquité. Kumaanisha nini? Dhambi itaongezeka. Kama wewe ulipata bahati ya kuishi mdunia yenye dhambi ilikuwa omwe kidogo, sasa hivi dhambi ishakuwa mapua. Na macombats yenye wa vijana sasa hivi wako napitishwa nayo ndani, sio kama yenye wewe ulipitishwa nayo ndani. Juzi niko town, mtoto mmoja wa Kenza anakataa kwenda shule, anambia mamake nataka mimba. Wanachapa fimbo, mtoto aende shule anakataa, pembeni ya kazi yangu pale. So combat yenye wewe ulikuwa nayo sio ndio yenye sisi tuko nayo. Ukikuja na education nyingine utatushindwa. Inabidi ulete chakula ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi mafundisho kuwa ya wakati ya kutusaidia tupambane na madéfis yenye sisi tuko nayo. Mwa mko na internet. Walikuwa wanaandika mpaka kusinema, leo ndio film pornographique na wanaziba mlango juu watu ya chini ya 18 wasingie. Sasa hivi tuko na matelefoni. So hautakuja na hiyo maintimidation yako, hautakuja na hiyo dictature yako ya kusema sitafanya kitu fulani. Nitafanya tu, si niko na simu. Hautakuja kusema tu leo hautakula. Boyfriend wako atakutumia pesa na atakula na unafeli. Hiyo system haisaidii. Toka ulianza nayo na sasa upeleka wapi? Ati leo hautakula, sawa. Atapiga simu mwepesa, pesa itaingia, atatoka anaenda kula na anarudia na analala tranquille. Na vile ulikataza kesho anavifanya. Na anafanya. Jua nini? Si punition yako ina feli, si nilikula. Lengo lako ilikuwa nisikule, nilikula na nafanya. Inabidi tukue adapté. Biblia inasema, nataka kusaidia wazazi kidogo. Biblia inasema wakati Mwambia Yesu, usitufukuze hapa. Ndio kwabo. Musi hapa ndio kwetu. Mudunia ya kiroho mapepo iko na mahali. Mapepo iko na maregion. Kuna mapepo ya materritoire iko na pouvoir ya kuinfluencer ile territoire. So unaweza kanyaga, unakuwa influence ya hiyo mapepo. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kuja mtoto wako alikuwa na adabu bien, lakini kufika miaka fulani hiyo hewa ya hiyo mahali inaanza kufanya kazi. Wewe ndio unaendelea na dictature. Piga fimbo, piga fimbo. Yeye adili tena na vitu vya kimwili. Vitu vishamwelemea viko kiroho. Influence ishakuwa ya kiroho. Eko expose kunyimbo ya dunia. Kunyimbo ya dunia kuna secret moja ambayo kuko message iko subliminal. Ni message yenye iko caché. Hautasikia na masikio yako ya mwili, lakini subconscious yako inaicapte. Wewe wa ndani ndio unaielewaka, lakini si wewe wa nje. Na utafanya kama uelewi, lakini subconscioument unaishika. Unaishika. Na unaanza kuona manifestation ya hiyo nyimbo kama iliundwa mu esprit ya mubaya. Inaanza kuinfluence huyo mtoto. Lakini uko na chapa fimbo, uko na chapa fimbo, mwenzako aishabebwa kiroho. Aishabebwa kiroho. So, inabidi na wewe mzazi ufanye nini? Na wewe ukue kiroho. Kwa hii dunia ya mwisho hautalea mtoto wako kimwili, atakuponyoka tu. Atakuponyoka. Utamumaîtriser mu miaka ya chini. Wakati anakuwa na makolegi,